Well, moving on, Tetu Member of Parliament Ndungu Gethenji has dismissed a move by opposition MPs to censure the National Assembly Speaker Justin Muturi. Gethenji downplayed the censure notice by Kibwezi MP Patrick Musumba on the Speaker, terming it as a ploy by cord to undermine the Jubilee government. Well, this comes after the opposition attacked the government, arguing that the Speaker had failed to act on corrupt MPs in Parliament. The Tetu MP said that cord is trying to use Parliament to undermine and destabilize the government. Gethenji was speaking in Tetu constituency today while commissioning the construction of Gititu Dam in his constituency. Dam that is expected to take 4 months to construct will improve the livelihoods of the residents by enabling farming activities.
Hii mambo ya CORD na kusema ufisadi ati bunge, hii ni mpango ya kujaribu kumaliza serikali ya Uhuru Kenyatta. Kama kuna ufisadi, kuna institutions ya kufuatilia mambo ya ufisadi. Hii Ethics and Anti-Corruption Commission, kuna police, kuna CID, kuna NIS, kuna watu wengi ambaye wanafaa kufanya hiyo kazi. Sio Africog, sio Gladwell Otieno, sio John Githongo. Hiyo sio kazi yao, wao warudi kwao nyumbani Ulaya. Na kama wanaendelea hivyo, hata wazungu wale wanawatuma hapa kutusumbua, kutuchochea na kutuharibu mafikra. Hatutakubali serikali yetu itingike kamwe.